Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala hukumu amegoma kutoa mpaka leo. Wanajua inawezekana ngakata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa hawajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay makusudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu, na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football nao, hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu fanya hamasa mpira ya timu ya taifa, tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote kina Hamisa, kina JB, si kina hawa, kina Zamaradi, si kina wote hao, kina Diamond, kina Ali Kibao, kina Harmonize, bila kubagua wasanii, kina Kigosi, kina nani, na waalika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, napiga biriani au usiku. Naambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposters ya. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapo, walidhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda, haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi haya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes, katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha, mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, na mke na wazazi, wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, zitendee haki nafsi za wanayanga, na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Na hii kupata vyeo hivi unafikia level ya kusema mpaka baada ya rais ni mie. Jamani, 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 hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Unafikia ukubwa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru, lakini niendelee kuwaasa. Mnapokaa mnaweza mkafanya makosa, mnaweza mkarudia makosa, lakini msishiriki katika kudhulumu nafsi za watu. Ita backfire kwenu. Na historia ya nchi yetu na nchi zote duniani, waliodhulumu watu hawajaishia pazuri. Iwe kwenye kisiasa, kwenye mpira, kwenye corporate, hawajawahi kuishia pazuri. Dhuluma ina kawaida ya kujirudia rudia, afu inalipa. Na kwa sababu wakati ule mna madaraka, mtakuwa na watu wanawasupport wawili watatu ambao mnawalipa visenti senti, hao watu basi watasema, watatumia hizo platform zao ndogo ndogo sana, kwa sababu hazina athari wala hazijawahi kuniathiri kwa sababu, lakini lazima tuseme kwamba msitumie hizo nafasi vibaya, kuna kesho na kesho kutwa. Na kwa kuwa nakala hukumu sijapata, Mpaka pale nitakapopata na haki ya majawabu ya malalamiko yetu ya msajili na baraza la michezo juu ya complaint yetu ya kutosajiliwa hukumu, sorry, kutosajiliwa kanuni, na mpaka pale tutakapata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans. Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media. Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu, ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Mdengereko ake mimi upande wa mamaangu asili yake ana Undengereko, baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake au babu wa mamangu alitoka nchi inaitwa Yemen kwenye mji unaitwa Hadharamut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa menajilio mimi na Mchengerwa ni wote Wandengereko, na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana wanahabari. Kama kutakuwa na maswali, kama kutakuwa hakuna, basi niwatakie kila la kheri. Mungu bariki mpira wa miguu wa Tanzania. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni. Sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita, mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote,